Unayemuona hapa Saigon, ndo wale watangazaji wa kwanza wa hip hop kwanza kwanza, au vipi? Na pia ndo moja wa wasanii ambao amefanya watu walipwe kwenye shows. Yaani yeye na Diplomats kundi lake hilo mabalozi ndio wamesababisha kwamba watu walipwe kwenye shows baada ya wao kuhitajika kufanya shows. You understand, eh? So mnajua tuko na mtu gani kwenye hii game. Tuna mtu ambaye anatakiwa aheshimike kiasi gani hapa Tanzania. Mtu wa kwanza ambaye pia amefanya watu walipwe kwenye shows, like una pay hela unaingia kumtazama Saigon akiwa na wenzake na wao wakilipwa. Sijui umenielewa eh? Na huyu ndio pia kafanya wadada pia wapende hip hop according to Sugu. Sasa hiyo kitu kwa sababu alisema kwenye ile The Dream Concert ambayo ndo Rais Samia Suluhu Hassan alikuwepo as mgeni rasmi na ndo ilikuwa ni mara ya kwanza pia of course kwa Sugu kumwalika. So ni mtu mkubwa sana kwenye game ya hip hop. Mnabidi muelewe hivyo na mchango wake ni mkubwa sana. Bado tunamuhitaji sana huyu jamaa.
Jamaa, hold up, hold up. Respect na appreciate.
Oh yes.
Huyu jamaa unajua ni kwa sababu mwanangu ana mahaba na mimi ananipenda ndugu yake, ndio maana ananipa nyota nyingi.
Oh yes. Na una deserve.
Ni kwamba nimekuwepo katika unajua tasnia muda mrefu, mashallah. Nashukuru Mungu nimefanya mchango fulani, kwa hiyo nipo ni ndugu yenu ambaye nimetangulia na mnaweza kujivunia kwa kile nilichokifanya.
For sure.
Kuna madhaifu yamejitokeza, tunamwomba Mwenyezi Mungu na nyinyi binadamu vile tunaomba mtusamehe katika madhaifu tuliyotanguliza kuyafanya yalionekana, sawa au sio eh?
Yes. Amina. Amina, yes. Oh yeah. Swali lingine?
Oi.
Oi, e bana da.
Bada.
Yeah.
All right.
Twende.
Damn. Like, I wanna see the vibe. How you guys doing here?
We're doing good, Big Guitar.
How you guys doing?
We are okay.
Yo, my man. Happy birthday, brother.
Yeah, same to you.
Ah, that was a nice one. Now, listen, bro. I got two questions, not three, because the first question is like that. Why is hip-hop music not going outside Africa? That's the first question. My second, I mean, outside
Not going outside where?
Africa.
Africa. Yeah, the TZ music, I mean, hip-hop music from Tanzania doesn't go outside Africa. That's my first question, brother.
First.
And the second question is like, what's your real name and why call yourself Saigon? I want to know that.
All right, yeah.
Oh yeah.
You
Okay, sawa.
Thank you.
know, if I could have been like, down with like, yo, give a round of applause. I'll tell people, give a round of applause to that brethren. But you know, that really ain't my thing.
G, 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 G.
But so what I'ma do here,
Hands of applause to Big Talent.
Hands of applause jamani, mpigieni makofi au hands of applause changamoto.
and big up, yeah, man, big up, I say, big up, yeah, man, big up, yeah, man, big up yourself, yeah, man. You asked me, why is hip hop not going out there? Well, maybe you've been sleeping on Tanzanian hip hop because we got people out there, you know what I'm saying, they're calling themselves Saigon. We got people out there, they're calling themselves diplomats. You know why? Because our work went out there. Kazi yetu ishatangulia imefika kule, sema labda katika mzunguko wako hauja kufikia kufahamu kwamba bwana kazi yetu zinafika kule. Au labda unataka ifike zaidi, lakini kazi zetu zinafika. Na wale ambao wapo katika nafasi ya kufikisha, mfano wewe mmoja wapo una social network, right? Itangaze, msitue mshikaji, aitangaze. Umeelewa? Ndivyo tutavyosogea. That's question number one. Umetosheka? Not that much. What is missing? Give him the mic.
What is missing?
Okay.
Give him the mic.
What is missing?
Yeah, what's missing?
Well, brother, what's missing right there is that, outside Africa, we see some kind of music from Tanzania, but the thing is that we see Bongo Flava artists trying to push themselves outside Africa. You see, you know what I'm saying? Like finding shows, finding whatever. But I've never seen, I don't know, because I'm a Z generation, I don't know. But it's like I've never seen an hip-hop artist that has done his own show outside Africa. Maybe Norway, somewhere there, you know what I'm saying? Something like that. So that's why I say that was a little bit not.
Okay. So he's speaking about shows maybe.
Oh, you talking about shows, right?
Yeah. I mean, that African hip-hop, yeah.
Are you hip hop? Are you hip hop?
You hear?
Are you hip hop?
Yeah, of course I am.
If you hip hop, then you follow hip hop. You see that the cats are hip hop, where they performing.
Oh, yeah?
Wait, hold up. This Tanzania, man. Tuko Bongo bwana, tunaongea sana mbona lugha ya ngeni ya nje.
Yeah. Oh, yeah.
Tunakuwa tunawadhulumu wa Tanzania.
Oh, yeah, for real, I know that. I
Ongea
So ni hivi jamaa
know that.
Kiswahili.
anataka kujua ya kwamba vipi hip hop ya Tanzania ifikifiki nje. Hip hop ya Tanzania yafika fika. Sasa wewe ni mmoja wa wale wa kuisogeza kule, kwa sababu inawezekana wewe unamjua mtu, ana club labda, ana movement yake, ukamwambia yo kuna watu wangu Tanzania, au sio, wana movement yao, wana harakati zao, wana message zao, wanataka kuja kuzi present, kuziwasilisha. So unafanya connection, unajua katika nafasi iliyopo wewe, dunia inakutazama sasa hivi, una nafasi ya kuipa promo na unaipa promo hapo ulipo unapoulizia, umeelewa? So umefanya vizuri.
Okay, now, yeah.
Sasa sijui umetosheka au bado, I don't know what you're looking for to be.
You say I got to do some promo, right?
Bigi, ongea Kiswahili
Yeah, you got to do some promo.
Okay.
bwana, Kiswahili unaweza.
What?
Kuna watu na njilinji hawaelewi Kiingereza.
I no problem. I got that one. But I was trying to go with the vibe that Saigon had.
Twende
Yeah.
So I hope somebody else needs some Swahili stuff right here.
Kiswahili.
The second question, he had a second question, right?
Yeah, of course. Let's go.
And what was the second question?
The second question was like, it's a double question.
Jina lako kamili.
What's my name and why am
Kwa nini umejiita Saigon? Yes.
Yeah.
I calling myself Saigon? All right, when I was young, you know what I'm saying, when my parents gave me a name, they jina lile ambalo lipo kwenye passport, au sio bwana eh?
Oh, yeah.
Mimi nilikuwa napenda nikisikia jina la mtu ambaye nahisi yani anani inspire. Jina lolote nikisikia, I'll be like, "Yeah, that's my name." Kwa naongeza collection ya majina. I used to be Saleh, maybe, napenda mikate bwana mikate. Mimi Saleh bwana mikate 19, Bina Isa sijui rais wa wapi yani, jina langu hilo. Every day I got a new name and when you come, babangu akija home na watu wake kazini, au sio, mimi nawafikiria mimi na majina kadhaa. What? Naambia yeah, mimi na majina kadhaa. Yataji naorodhesha, mimi ndo fulani, mimi ndo fulani, mimi ndo fulani, fulani, fulani. Wanasema yes, wananitoa, wananipa hela. So mimi nikaanza kuona kumbe mchezo wapo au napiga hela. Kila saa basi wakija nini, yo na jina jipya leo. Njoo njoo na jina jipya, basi namsomea majina. Siku moja walikuja nitoa. Nikasema bwana vipi? Sielewi mbona mjanitoa cha kwangu. Nikawa nimefanya deal. So ndio nikaanza kujipa majina mengi, ndio Saigon nao likazaliwa humo. Mengine nikayasahau sahau sikuyatumia kwa sababu unajitambua hutaki majina mengi sana, majina mengi mwenye sifa nyingi ni Allah peke yake. Kwa sababu yeye ndo Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Qudus, Al-Salam, Al-Mumin, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Barr, Al-Musawwir, Al-Ghaffar, Al-Qahhar, Al-Wahhab, Al-Razzaq, Al-Fattah, Al-Alim, Al-Qabid, Al-Basit, mpaka As-Sabur.
99. Majina 99.
Allah, umeona ndio mwenye sifa nyingi na majina AKA za kutosha. So me I was like, yo, let me just be Saigon, nikaangania Saigon kwa sababu you have to spray your name graffiti. Ulicheza michezo hiyo?
Nah, I didn't.
Well, this unafanya una spray jina lako, unajua ni ile, tuna spray graffiti. So I came up with Saigon. And the birth certificate name that they gave me was Saleh. Saleh. Can you pronounce Saleh?
Saleh.
Saleh, yeah.
Saleh.
It's the sad right there, the sad and the fatha and the lam and the fatha and the kasra and the ha, bata ya bata au sio, and the sukna.
Damn.
You see, Saleh meaning ni mtu mwema, umeelewa eh?
Yeah.
Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu anifanyie niwe mwema na wewe uwe mwema na wote wawe wema.
Amina. Amina. Sawa. Mwingine tena?
Thank you.
Wape wadada hao tuzungumze hip hop, wao ndo tunawataka hao, au sio?
Yeah, everybody, man, got the chance to speak.
First, happy birthday to you.
Thank you.
Same to you.
Same to you.
Mi nilitaka kujua toka umeanza kazi yako ya hip hop mpaka sasa una miaka mingapi umeanza hiyo kazi yako?
Well, officially, tulikuwa tunafanya zamani kuna rap miaka ya 80, unajua ni, lakini officially kwanza group yetu 90 na Diplomat 92, 91 nilikuwa na kina Jabiri, 90 na 90 na kina Jabiri 91, mtaa nyumbani, sekondari 92, you know what I'm saying, ndio Diplomat ikaanza pale, yeah. Najaribu nivute vute kumbukumbu.
So like zaidi ya miaka 30.
Kwa tuseme nimekuwa mimi na rap tu, unajua na just kicking flows, man. Wow! Bruce Lee, you know what I'm saying? I'm the original Bruce Lee MC, hao wengine wanafuata wana copy. Chukua hiyo.
Okay. So ana zaidi ya miaka 30 kwenye game, sio? Miaka 90 na okay. Mwingine?
First of all, I would like to wish you happy birthday, my brother, my big brother.
Same to you. Same to you, my young sister.
Okay.
Thanks. Na kiukweli nimekusikiliza toka ulivyoingia mpaka hivi sasa, nimependa the way unavyoongea. Yaani unaongea vizuri sana.
Mashallah.
Unaongea like kama vile kwa kweli una rap. Nimependa hicho.
Mashallah, Mwenyezi Mungu akupende wewe.
Kingine nilichotaka kukuuliza big brother ni kwamba ni hip hop gani ya kwako ambayo wewe unaoifanya, yani unaipenda, yani haijalishi sijui umetunga toka ukiwa mdogo au mpaka sasa hivi. Alafu kingine yani unawishi ufanye na mwanamuziki gani wa hip hop ambaye kwa sasa ana hit sana, maybe tunaweza tukasema maybe Young Lunya au Country Baba.
You heard, mashallah, asante kwa swali lako zuri, mashallah. You heard me, nimesema kuhusu Young Lunya na J Mo. Mimi niko tayari kufanya kazi na yoyote ambaye tukijaliwa kukaa pamoja na kushauriana tuweze kuzungumza nini. Sababu kazi zetu sisi tunakuwa tunawasilisha mada. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye yuko tayari tukakaa tukajadili mada, tunataka tuongee na watu. Well, come, karibu. You know what I'm saying?
Okay. Sawa.
Kwa yoyote yule tunamkaribisha.
Tukutegemee kurudi kwenye TV as a presenter?
I'm already on TV right now, and I'm gonna be on TV. I got my YouTube channel. Yo, I got my YouTube channel, man. Saigon is back with the own YouTube channel. Karibuni kwenye YouTube channel.
Saigon Oi.
Kuna entertainment, edutainment, tutajifunza vitu vingi. Cause mimi najua watu wengi wenye elimu tofauti, unajua ni mashallah, alhamdulillah, mtafaidika.
Yeah.
You know what I'm saying? Yo, Tanzania, the whole world, you benefit from the Saigon. Oi, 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 oi.
Oi, oh! Sasa una mpango gani na watu wanaotumia identity yako? Like tumeona watu wanafungua kesi pia.
Yeah, wale ambao wanatumia identity yangu, kuna wale ambao unajua mtu anapanda labda jukwani, oi, unajua yeye anaonyesha respect, much anaonyesha love kwamba ana support. Kuna yule ambaye anatumia labda mfano kampuni inatumia anafanya tangazo, hapo atakuwa inabidi aniangalie.
Okoto.
Unajua kuna watu wanatengeneza vipindi, wanatumia slogan zangu, inabidi wanione haki yangu. Kuna watu wanarusha kazi zangu kwenye mitandao bila kuniomba, bila idhini yangu, inabidi wanione, ni haki yao kunipa mimi. Kwa hiyo wanione, tutazungumza kabla mimi kuwafikia, wawe waadilifu. Faida kubwa itapatikana inshallah.
Sawa. Ilikuwa ni ndoto ya Conboi kufanya kazi na Saigon, hatimaye ndoto ya Conboi imetimia baada ya kukutana na Saigon na wametoa hiyo ngoma. Ngoma inaitwa Usiku Mchana, Mchana Usiku, tayari iko YouTube, imeachiwa tayari, ishakuwa jana siku ya birthday yake au vipi bana eh? Unaweza kusubscribe YouTube channel ya Saigon au vipi eh? Mfollow pia kwenye mitandao ya kijamii @Saigon. Na ruhusu swali moja la mwisho kabla hatujamruhusu Saigon aende kupumzika. Peter.
Na ili swali lisiwe la mwisho, ili swali liwe la Saigon. No saying we ain't got no mwisho here.
Okay. Sio mwisho mwa mpamba.
Yeah. Jamaa na rhyme anakwambia, yo, hold on, what you saying? You want two questions? Them say them want two questions. All right.
Okay. Let's go faster faster.
Yeah, okay. Mimi nilikuwa na swali moja tu hapo. Ukijaribu kuangalia game ya zamani, career ya zamani, yani game ya zamani ilikuwa ina wasanii wa hip hop wachache. Chukulia mfano akina Ngwea na nini, lakini game ya saizi ina wasanii wa hip hop wengi sana. Sasa wewe kama msanii mkongwe, na kuchukulia kama msanii kwa sababu ni wa muda mrefu, unaona ni game gani ambayo inapitia challenge nyingi sana kati ya game ya zamani na game ya sasa hizi?
Unajua alhamdulillah, unajua kwa nitakavyokuambia mimi, unajua unaweza kufuatisha hata msemo wa Kiswahili mwanzo mgumu, unajua ni wewe. Kwa walioanza ndio wana wakati mgumu zaidi. Nyi wa sasa hivi mnakula bata, mnatafuniwa, si ndio tumeumia.
Paving way.
Angalia, look at people like us, tuangalie kama sisi, unajua watu wengine naambia Saigon, unajua wewe ungekuwa na media kama hii hapa hii, unajua ni ungekuwa unaendesha magari, ungekuwa na mandege, una majumba, una mabiashara, unajua ni tajiri fulani hivi. Watu wengine wanathubutu kuwavua watu nafasi zao, kusema Saigon ungekaa wewe pale kwa jinsi ulivyo, harakati ulizofanya miaka mingi, umeelewa eh? Wanaona kama nastahiki, vipi na kwaje, lakini wanaopata sasa hivi wengine ambao wanafanya kitu kidogo, umeelewa eh? Kwa hiyo wa sasa hivi wanapata uwepesi zaidi, wa zamani tulipata tabu zaidi. Nyinyi sasa hivi mnatafuniwa. Wazazi wetu sisi waliumia. Si mfano nasikia jamaa anakwambia sisi washu wetu walikuwa balozini. Mimi nilikuwa nakula raha, simshua iko balozini, you know what I'm saying? Mimi nakula, nakaa kwenye gari bure nini, nakula bure nyumbani baba nina usio.
Unasafiri nchi kibao.
Yeah, mnapanda mandege bure, VIP treatment kwa sababu washua. Na sisi tumechagama na nyinyi mna, sisi si washua wenu. Kwa you know what I'm saying? The legacy goes on, you know what I'm saying? The saga continue.
Okay.
Yes.
Umetosheka sijui?
Yes. Twende Peter.
Yes. Okay, mi naitwa Peter, nafanya English Bulletin hapa TBC1. Kwanza kabisa kabla sijakuuliza swali langu, nataka nikukumbushe kitu kimoja. Mi ni Gen Z lakini nilikuwa nakufuatilia enzi hizo kabla sijaingia kwenye industry. Naomba tuimbe wote kwa pamoja hichi kitu. 2010 kama sijakosea. E bwana, yo yo, kipindi cha kimataifa kinachogusa kila lika, japo vijana ndo wahusika. Habarika, elimika, da.
Sasa
Okay.
Oh, yeah, wanada.
Oh, tangazo liko.
Kipindi cha kimataifa kinachogusa kila rika, japo vijana ndio kuwahusika, hamasika. Cheki mic inavyoishia mbali, inavyoshoot. Can you project that? Try that.
Yeah.
Sawa, kinachoniuma mpaka leo, ile content ya ile project ulipokuwa media fulani haiendelei. Na ukicheki kwa nature ile content, by the way, ilikuwa inaitwa Dance Mia Mia. Kwa wale ambao walikuwa wanaifahamu, kulikuwa tunaona vijana wengi wakionyesha ubora wao wa kudensi, na hapa kwenyewe tumetoka kudensi na mwanadada. Haujawahi kufikiria kurudisha kitu kama kile? Na ukicheki nyakati hizi sasa ndio dance imetoa fursa kwa watu wengi, na ikikupendeza kama utaona TBC tupo hapo, unaweza hapa TBC 2 au ukaongea na Mwasu, hilo nimelichombeza, lakini how do you think, yani
Yes.
Yeah.
ukarudisha ile content? Mimi nilikuwa na admire, nilikuwa naitazama since I was young mpaka nimeingia kwenye industry.
Okay. Oh yeah. Sawa.
Yeah, unajua wazo lako zuri, unajua unapenda kuwasupport vijana ambao wanafanya harakati hizi sasa hivi, right? Fresh. Ukiniambia mimi kwa sasa hivi naweza nikaendelea nikatengeneza harakati zilizopiga msamba, zilizopiga hatua, zilizosogea mbele. Yaani naweza nikawapa kitu bora zaidi kuliko ile nafasi ile nikamwachia mtu mwingine, umeona eh? Sisi tunafungua milango, wengine nao waendeleze. Inabidi mimi nimefungua mlango ule pale, kwa mimi nitafungua mlango wa kule ili watu wacheze katika chumba hicho hapo cho ambacho tumefungulia mlango huo. Umeona ndugu yangu eh? Ya, nakunyang'anya mic na maana huwezi kuongea tena. Allahu akbar. Da.
Bwana da.
Oi. Oh, you want to talk?
Fresh eh?
All right. You want to talk, right?
It's fine, it's fine. Yeah, nilitaka tu kujua hilo, lakini pia
Tell TBC, tell the people, waambie watu bana, yo man, we want Saigon.
We want
You want, wait, hold on.
yes.
You want Saigon? Watch it. You want Saigon?
Yeah.
Say, we want Saigon.
We
Say, we want Saigon. I don't hear you. We want Saigon.
We want Saigon.
Oh, all right, Saigon hapa amesikia the people want Saigon.
Oh. Okay.
So let's do it for the people. Kwa ajili ya watu sio kama mimi ni wa namna gani, lakini wao wenyewe namna gani.
Oh. Eh.
Kwa hiyo namna gani, namna gani wewe namna gani, au sio?
Oya, tukiamua kupiga story na Saigon mpaka kesho, ni mtu mmoja wa watu ambao wana madini sana na ni hazina yetu hapa Tanzania.
Yo, much love and nashukuru sana, asanteni, you know what I'm saying?
Yes.
Big up yani, jamaa, much love.
Big up. Cha kumalizia hii, kuna ukweli gani kwamba mziki wa reggae ulianza baada ya safari ya utumwa? Utumwa na reggae kuna uhusiano gani?
Can I stand up and show you something?
Eh.
Ona kitu moja, right? Me is a black man, see?
Yeah.
Them catch me, put me in chains and thing, you know. Me have chains ear, chains ear upon me neck, chains upon me feet. Me can't walk, me can't move. I saw me move. The chains, right? Rubber up. We'll be forever loving Jah. I started singing, you know. I started saying, we'll be forever. Check, remember moving, check, check, check.
Yes. Check it.
Natembea, chain zinalia. Tumefungwa minyororo ukote, au sio eh? Nikitembea, check. Sasa kwa maumivu mimi naanza kusema we'll be forever loving Jah. Yaani sisi daima tutampenda Mungu wetu. Nikisema hivyo mwingine kadakia kweli, maana sisi tuna maumivu, tunaonewa. Kwa hiyo naimba hivyo we'll be forever loving Jah. Jamaa anapokea, anapokea, anapokea mpaka kule katika, yani unakuta wote tunaimba hivyo.
Kwa mwisho. Yes.
Yale maumivu ukipigwa bakora fresh tu unavumilia kwa sababu ushakubali. Kwa hiyo ndio tulikuwa tunaumia hivyo. Umeona, that's how reggae started, you know.
Oh yes.
Then they started chanting.
Oh yeah.
Then came up the language of patois, the pidgin lingo, you know what I'm saying?
Na patois, yes. Jamaica wanatumia.
Even the slangs there, you know, because you was not allowed to talk your lingo.
Okay.
Uruhusiwi kuongea lugha yako native ya nyumbani, unapigwa kufuli, you know what I'm saying? Ilikuwa sio poa. Inabidi ongee lugha ya slave master, bwana, au sio?
Haikuwa poa. Yes.
Slave master anaitwa bwana, eh?
Eh.
Eh, inabidi ongee lugha yake. So Kiingereza wakaanza kukiflip. Nani slave master nasikia kama unaongea Kiingereza lakini mbona kama sio Kiingereza? Kwa sababu sanapita na bunduki yake anatembea tembea anaangalia pale yule mchama anaangalia nyinyi mnapiga piga kazi pale.
Eh. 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 Mnalima.
Jamaa, walk out with the brethren. Yeah, what I'm to him? I'm mad, I'm sick.
Eh. Eh.
Eh, jamaa wanasikia maneno kidogo, you know, like maneno kidogo kama Kiingereza, you know, so they flip it, you know.
Yeah. Eh. Oh yeah.
Jamaa anasikia kama Kiingereza, aongee lugha yao, kumbe wanamsema. Au wana bwana tufanyaje hapa, tunapasiana message ya Jinsi gani tutakavyojikwamua.
Okay. Oh yes.
Tunataka, tuna plan ya kutoroka, bwana shamba anatuonea, tunafanyaje?
Yeah. Haina no.
Namna kama hiyo.
Yes, umeelewa madini hayo. Ana madini mengi sana kuhusiana na mziki, sio hip hop tu. Ni mziki kwa ujumla. Hivyo ndivyo reggae, mziki wa reggae unaosikia, hata beat yake unaosikia ni zile movement za utumwa walikuwa wanatembea, ile minyororo ikilia chini, mabiti ya reggae off film nayajua. So ilizwa lilizi. Ana vitu vingi sana ambavyo ukikaa naye utajifunza kuhusiana na muziki na maisha kwa ujumla. Mungu aendelee kukuweka, tunakuombea maisha marefu sana kwa sababu kuna vingi vya kujifunza kutoka kwako.
Kwa sote, kwa sote, kwa sote, amen. Asante.
Malizia chochote, ongea na kijana na kutazama na warofika, alafu tukuache ukapumzike.
Yeah, okay, asanteni sana. I talk to them or talk to the camera there or this.
Talk to everybody.
Talk to everybody. All right, yo, everybody, man, what's going on, man?
Talk to Emil too.
I'm about to leave right now. I mean, naondoka hivyo kuona waga au sio? Asanteni kwa muda wenu. Asanteni kwa kunipa platform kuongea na nyinyi. Kikubwa tumshukuru Mwenyezi Mungu, tufanye vile anavyotaka yeye alivyotuelekeza. Tufanye jitihada hivyo, tuishi smoothly, yani vizuri na wenzetu, faida kubwa itapatikana. Tusikwaruzane kwaruzane, tusaidiane saidiane, tubebane bebane, tuhurumiane hurumiane, kikubwa tupendane. Kikweli kweli, kwa sababu ya maisha kweli, watu tunaishi ile kiuongo uongo, tusaidiane, mtu anapata tatizo na kucheka baada ya kumsaidia, tunaishi hivyo. Ndio maana unakuta vitu vingine havisogei, taifa linakwama kwa sababu ile shetani anatuchezea. Usikubali shetani akakuchezea, usimsaidie ndugu yako, usimpende ndugu yako, ukaplot kitu kibaya kwa ndugu.
Ndio.